Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote tena na kukaribisha watazamaji wetu mahala popote waliko. Karibuni sana kwenye huduma na kwenye ibada yetu, kwenye mahubiri. Ni chakula cha asubuhi, lakini tunaelekea mchana sababu tumebakisha dakika 4. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mchana. Ningesema kwamba popote uliko unapotazama, ningependa kukaribisha wewe ili kana kwamba tupate chakula cha kiroho pamoja na wewe ili ubarikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, majina yangu ni Apostle Austin Ong'idoi Omunyini. Niko mzima, Mungu amenipa afya na uzima. Ndipo naona nikiwa hapa nina chemichemi, nina afya, nina tabasamu asubuhi ya leo kwa sababu ya kuona nyuso zenu pamoja na wale ambao wanaotazama. Nikisema karibuni nyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kusema kwa Mungu inawezekana, ukishika sheria Bwana atakutendea. Amen. Bwana asifiwe. Wale ambao maybe wanaotazama, maybe ungependa kujiunga na ibada zetu, ukitoka town chukua gari kutoka town ni 50 bob kutoka town, chukua hizo magari za forward, itakuleta mpaka Bisenta. Na utakapofika Bisenta, piga simu, kwa sababu ukiangalia hapo chini hapo, ukiangalia chini hapo, kama utaniona kwa TV yako hapo chini, utaona namba zangu ziko hapo. Chukua hiyo namba, utanipigia, alafu utakapoweza kufika Bisenta. Lakini kutoka Bisenta mpaka Tasia Riverbank Asas ni 50 bob kwa pikipiki. Na utakapofika Riverbank ama Tasia Riverbank Asas Academy, usipite Riverbank Asas Academy, nipigie simu, tutawasiliana na wewe na tutaweza kukuchukua ama nitatumana mtu akuchukue, alafu kisha hatimaye tutapatana na wewe, tutaonana na wewe one on one, tutazungumza na wewe na Mungu atakutendea. Kama utakuwa na sadaka yako, utasema kwamba unataka kusupport, kuna namba iko hapo chini 0705 17 71 15. Utaiona tu hapo chini. Ukiona hapo chini, hata kuna nyingine sijasema, iko tu hapo chini. Patia support yako na Mungu atakutendea na atakuonekania. Bwana asifiwe. Karibu sana. Kwa hivyo mafundisho yetu siku ya leo tutaangalia kitabu cha Yeremia. I remember last week tulisoma Yeremia, ilikuwa Yeremia 30, chapter number 5. Chapter number 5 from verse 1. Na today tutaangalia Yeremia 6. Tutaangalia Yeremia 6. Yeremia 6 fungu la 6 mstari wa kwanza. Yule amepata anaweza kusomea.
Yeremia sura ni ya 6, mstari ni wa 6.
Aha.
Biblia inasema, maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Maandiko inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
jikatieni miti
jikatieni miti. Hapana.
mufa
Inasema kimbieni mpate kuwa salama.
Ati
Yeremia chapter number 6 from verse 1.
from verse,
Yeremia chapter 6 verses 1.
oh, from verse 1.
Yeah.
Oh, hey. Okay. Sawa. Yeremia ni 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, kimbieni mpate kuwa salama.
Maandiko inasema kimbieni mpate kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Yaani ushuhuda ambaye imetolewa mahali hapo, unapoangalia jinsi ambavyo dunia ilivyo sasa, itakuashiria kwamba Yesu yu karibu kurejea kuchukua mavuno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Kimbieni mpate kuwa salama. Hallelujah.
Amen.
Kimbia. My brother, my sister, wherever you are, kimbia. Hakuna nafasi ya kusema.
Anasema kwamba nilikuwa nataka mambo ya wokovu, lakini nikaona sikupata mtu hapa ambaye aliyekuwa wakati huo tayari kupokea wokovu. Biblia inasema kwamba kimbieni ili mpate kuwa salama. Leo hii unapoangalia jinsi dunia ilivyo, hakika unaangalia Yesu yuko tayari kuja kunyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa leo Yesu atarejea, ikiwa leo Yesu atakuja, mimi sijajua kama utapatikana bado ukiwa hujaokoka ama utapatikana kama umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa mtu wake ama utakuwa mwanawe. Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikueleza kwamba Bwana Yesu anamwandikia kwamba kimbieni ili mpate kuwa salama. Amen.
Amen.
Kimbia ili upate kuwa salama, na ukimbilie kwa Yesu, sio kwa baba yako, sio kwa mama yako, sio kwenu nyumbani, sio kwa marafiki, sio kwa wale watu ambao ni majirani. Kimbilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kimbilia kwa Bwana, utapata kuwa salama. Aidha una changamoto, aidha uko na jambo aina gani ambalo linalokulemea, lakini Biblia inasema kwamba kimbieni ili mpate kuwa salama.
Salama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Ukimkimbilia kwake Bwana umekuwa salama. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoangalia taifa jinsi lilivyo, na sio tu taifa, unapoangalia ulimwengu jinsi mambo yalivyo, inaashiria Kristo mwenyewe yu karibu kuja kuchukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine yanafanyika ambayo hayataweza kuzuilika.
Amen.
Kuna yale ya kuzuilika, lakini kuna yale mengine hayatazuilika kwa sababu ya dhambi imekuwa zaidi.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya mambo Mungu atayafanya yatendeke ili apate wale watakaookoka, watakaofanyika wake.
Amen.
Na let me tell you the truth kwamba jambo ni kwamba ikiwa hata kama mabaya yatatendeka, lakini kuna hao wale ambao wanaoitwa kwamba ni Wakristo, yale madhara hayatawapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hayatawapata kwa sababu Bwana hatawapigania na kuwatetea. Lakini kama hukukimbilia kwake huko salama, ningependa uulize jirani kama wewe umemkimbilia Kristo ama unasikia jina la Kristo lakini wewe sio Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni rafiki wa Kristo ama wewe ni mwana wa Kristo? Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Uliza jirani, umempokea Kristo ama bado?
Umepokea Kristo?
Sioni, sisikie watu wakizungumza. Uliza jirani yako, umempokea Kristo ama bado?
Umepokea Kristo ama bado?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Unasikia sijui ni nani alitolewa kichwa, sijui ni nani alitolewa nini, sijui nani. Hata nilikuwa naona kwa YouTube kuna mume mmoja, ndugu mmoja ambaye aliyotangazwa kwamba alimkata mkewe. Sijui kama alikuwa ni mke ama rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweka vipande vipande kwenye begi kwa baka yake na akawa anatembea nayo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani leo hii watu wameingiwa na ile roho ya unyama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wameingiwa na roho ya unyama ambayo si kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Jameni, tumkimbilie kwa Bwana, tukimbilie kwake, tujifiche kule kwake. Kule tu ndiko kuna usalama, kule tu ndiko kuna ulinzi, kule tu ndiko Bwana atatupigania, kule tu ndiko Bwana atatumia security, kule tu ndiko Bwana atasimama kuchukua hatua ya kupigana maadui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alishikwa na DCI na mpaka hivi sasa yuko ndani. Leo hii naona kuna ndugu amezungumzia mengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Kama wewe bado unasemanga ati bado kuna siku ya wokovu, nataka nikwambie. Bwana asifiwe. Kulikuwa na ndugu mahali alikuwa anamhubiria injili, akiniambia mchungaji, tutaenda na wewe hiyo Sunday. Tutaenda na wewe hiyo Sunday. Tutaenda na wewe hiyo Sunday. Bwana asifiwe. Mpaka ikafika mahali mpaka nikajua sasa hata sitaongea tena. Amen. Ndugu yangu, si twende kanisa. Ndugu yangu, twende kanisani. Bwana asifiwe. Akaniambia tutaenda. Mchungaji, tutaenda. Na endelea tu kuniombea. Bwana asifiwe. Unajua Januari hii alipata accident. Alipass.
Alipata accident mbaya na alipoteza maisha. Vile ninavyozungumza na wewe, alikwisha zikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mwendeshaji wa pikipiki. Bwana asifiwe. Alikuwa mwendeshaji wa pikipiki. Alipokuwa anaendesha gari hiyo pikipiki, alipata ajali. Na sasa jinsi ninavyozungumza na wewe hayuko, alizikwa. Sasa mimi huwa wakati nauliza swali, wakati mwingine hapo eleza mtu twende kanisani, anaona kana kwamba kama kanisa si mahali pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kama angelijua kwamba siku zake zimekaribia za kutoka duniani, angebadilika na angeokoka. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Angebadilika na angeokoka. Amen. Leo hii wewe uko hapa, haujabadilika, haujaokoka. Nataka nikueleze, badilika. Bwana asifiwe. Pokea jina hilo, mkubali jina hilo, kwa kuwa Bwana na wajua wake. Bwana asifiwe. Hiyo sister anasema, alikuwa anasema kwamba ametekwa kwa kazi kule akiwa kazini. Bwana asifiwe. Na si ati ametekwa na hatatekwa, bado kutekwa atatekwa. Sababu tumeshampatia prophecy ya sumu kwa kazi yake. Kwa hivyo mitego bado iko. Si ati unasema ati hiyo mitego imeisha. Kwa hivyo ile siku utakula tu mahali pale, ati wewe unakubali kukula mahali pale. Basi hata kuna siku nyingine nilikueleza tu hapo kwenye madhabahu. Ile siku utakubali tu kula mahali pale. Kwa nini unapendwa? Kwa nini unasikizwa sana na kwa nini unasikizwa sana na director? Na kwa nini unapendwa? Na kwa nini unasikizwa sana na director? Na kwa nini wazazi wanakupenda? Hiyo tu. Na hata kuna wengine wanakimbia sana kwa waganga kutumia maroho ukufe. So unapokaa kwa prayer, kaa kwa maombi na ujifiche hapo kabisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Yule asiye ambaye hajamjua Kristo, hajapokea jina hilo, pokea haraka. Aidha unatazama popote uliko, ama unatazama ukiwa hapa, pokea jina hilo, pokea jina hilo Kristo, fanyika mwana, wala sio watu. Kuna watu wa Bwana na kuna wana wa Bwana, majina mawili tofauti. Bwana asifiwe. Rafiki na mwana ukaribiana kwa jina moja, lakini sio mtu. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Tukimbilie kwa jina hilo tukapokee, na Bwana atatupigania, Bwana atatutetea. Kuna mambo mengine hata Mungu anafanya yatendeke ili apate walio wake, achuje walio shetani na apate pia wafuasi wake. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wakati Bwana atajua wafuasi wake na atapata wale ambao sio wake watajiseparate. Bwana asifiwe. Ninataka nikwambie leo hii, kama jinsi ambavyo hali ilivyo, jinsi dunia ilivyo, jinsi taifa letu ilivyo, linahitaji prayer, linahitaji maombi, linahitaji kufunga na kuomba. Kwa sababu ya hiyo, na unapofunga Bwana atafurahishwa na wewe. Utakapofunga Mungu atafurahia na jambo hilo. Utakapofunga Bwana atajua wewe ni wake. Utakapopokea jina hilo, Bwana atakutia alama. Utakapochukua jina hilo, malaika mbinguni watashangilia. Utakapopokea jina hilo, Bwana atakutumia ulinzi popote utakapokwenda. Na utakapopokea jina hilo, Bwana hataruhusu shetani akuweze. Shetani hatatoboa, maana Bwana atakutumia security na atakuhakikishia hii ni wakati wa mchana ama usiku. Atahakikisha umelindwa, atahakikisha umetetewa na malaika, atahakikisha utakuwa hai, atahakikisha ndoto yako itatimia, atahakikisha malengo yako yatakamilika, atahakikisha utaona watoto wako na wajukuu wako, atahakikisha ndoto ya kazi itakamilika, atahakikisha wewe umebarikiwa watoto, atahakikisha umepata ndoa ukapata watoto, atahakikisha utafanya biashara ya ambayo kama jinsi ambavyo ulivyokuwa uko na maono ndani mwako, atahakikisha kazi kimataifa, kazi ya plot umepata, kwa sababu wewe ni wake, kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Magonjwa yana nguvu na uwezo dhidi ya wale ambao walio watoto wake, maana magonjwa yatakuwa chini ya miguu, magonjwa yatatii yatatoka, magonjwa yatatii yataondoka, magonjwa yatatii yatapona.
Ndio. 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 Ndio.
Mwili wako itakuwa salama, mwili wako itaponywa na Yesu, maana ataruhusu walio wake kusumbuliwa na magonjwa kutoka leo mpaka maisha yao ya kuondoka dunia hii.
Ndio.
Atakubali, atachukua nafasi ya kuwaponya kabisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijawahi sikia mtu yeyote anayependa Mungu naye Mungu akampenda akapatana jambo ambalo litakaloondoa maisha yake duniani kabla Mungu hajakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna hata moja, hamna hata moja, maana walio wa Bwana wamelindwa. Ni vile wenyewe hamjui. Wakati Elisha alipokuwa ndani ya chumba, alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa akimfanyia kazi. Alipotoka asubuhi kwenda asubuhi alfajiri nje, alipata jeshi ilikuwa imezingira mji huo. Hakika alipoangalia, kwa kuwa idadi ya ile jeshi ilikuwa kubwa, walikuwa wanajeshi wengi, aliingiwa na hofu na wasiwasi. Akarudi ndani ya nyumba, akamweleza bwana wake kwamba ole bwana wangu, kwa sababu kule nje sio kuzuri, kumejaa wanajeshi na silaha na magari za kivita pamoja na farasi na silaha ambazo si za kawaida. Lakini aliambiwa na Elisha, Bwana wa mbinguni, ninataka ufungulie macho ya kiroho, ninataka ufungue macho ya ndani, apate kujua kwamba walio wako, watoto wako wana security ya heaven, wana security ya mbinguni. Naye Bwana akasikia sauti ya Elisha, akamfungua macho ule mtoto wake kiroho, akapata ufahamu, akafunguliwa macho, akajua, akaona Elisha alikuwa amezingirwa na jeshi kubwa ambao walikuwa ni magari za moto, farasi za moto na silaha isiyo kawaida, na walikuwa wengi zaidi mno kushinda ile jeshi iliyokuwa kule nje. Nataka nikwambie kwamba walio wa Mungu wana security. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wana security. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wewe hujui kama kuna security. Wakati ambao unapokaa kwenye prayer, kufunga, kusoma neno, kukaa kwa maombi, security yako inazidi kuongezeka na inakuwa tight. Tight. Ukijua neno, ukiokoka, ujue neno, udhaifu ya security yako, kupunguziwa security, udhaifu yako inaandamana na matendo yako. Vile matendo yako inapokuwa mbaya, security inatolewa moja kwa nyingine, unabaki bila security. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Kwenye government yetu ya Kenya, hata wakati wa serikali huwa inafanyika nini? Huwa wananyang'anya security. Ni uongo ama ni kweli? Bwana asifiwe. Wakati unapokataa Mungu, unapoanza kufanya mambo ya kishetani, ili hali wewe unamjua Mungu, security yako utanyang'anywa mpaka unabaki bila security. Na utakaponyang'anywa security yote, utabaki hivyo. Na utakapoweza kubaki hivyo, makofi mazuri jameni. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nanyang'anywa security. Matendo mazuri, ukishika sheria, neno la Mungu likaa ndani mwako na umempokea Kristo mwenyewe, utapata kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu security utahakikishiwa na Bwana mwenyewe ambaye itakuwa tight. Elisha kwa kiburi tu, kwa majivuno, kwa kiburi, akiwa amevimba tu, pigi na upofu wasione. Haleluya! Hata sisi tunao amri, hata sisi tunao amri, haleluya, ya kucommand, kuambia ondoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia shetani toka, pepo ya ugonjwa to Jesus. Haleluya. Watu wamekaa Kenyatta mara nyingi sana, wamekuja hapo mara ngapi? Hapo wamekaa Kenyatta na ikashindikana, wakaja hapo wakawa salama. Tulipewa uwezo kutoka heaven ya kucommand na inatii, na Bwana ananyosha mkono Anachukua nafasi ya kumponya na kumfungua udhaifu wake, anakuwa huru. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Huyo ndugu akasema nini? Huyo mchungaji akasema nini? Yule jamaa alianza kuongea Kizungu. Yule jamaa akachukua huyu jamaa, huyu ndugu ni kama hakwenda shule. Kizungu kifo. Alitembea lakini naye Mungu alimsikia. Alikuwa anaenda na miguu. Hakukutana na jambazi, hakukutana na wezi, hakukutana na watu wabaya. Akafika kwake salama. Alipofika kwake alianza kuita Mungu. Kweli mtoto alikuwa amelala chini. Hatimaye Mungu alishuka ama hakushuka? Bwana asifiwe. Alishuka ama hakushuka jamani? Alishuka. Lakini yeye ameandikwa kazi, amepewa kazi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Jamani, mafuta ya Bwana sio masomo jamani. Masomo ya kazi ya Bwana sio uzungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Kuwa mnyenyekevu na mwenye kutii. Bwana asifiwe. Na upate sheria. Glory to Jesus. Hata kama utaanza kuwa na makaratasi, karatasi 15 20. Hata wengine wakati mwingine wanaweza kukuona wewe ukaonekana kana kwamba ni kama huna mavazi ya kupendeza sana. Ni kama huna mavazi, na hapo ndiko Mungu wako amekuwezesha, amekufikisha. Bwana asifiwe. Wewe usijali. Haleluya. Maana Mungu wa mbinguni hataona mavazi kwa sababu wewe umevaa vizuri sana. Haleluya. Wewe piga magoti, mwambie Bwana, hitaji ushuke ndani. Nataka utende tu jambo. Nataka tu badilishe environment mahali hapa. Nataka tu uondoe hii kashetani. Nataka watu wako wajue wewe ni Mungu ambaye yuko ndani mwangu, bali sio mimi mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dakika 5 miujiza itakuwa imeshuka mahali pale. Bwana asifiwe. Na kazi itakuwa imekamilika. Kimbieni ili mpate kuwa salama. Jameni, kimbieni. Sitafafanua hapo sana kwa sababu ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumkimbilie kwa Kristo. Tumkimbilie kwa Bwana. Bwana asifiwe. Wale wote waliokuja hapo wageni, hata msikimbie kwangu, msikimbilie Adonai. Bwana asifiwe. Kimbilieni kwa nani? Kimbilieni kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mikono yangu haina kitu. Bwana asifiwe. Haina chochote. Haleluya. Lakini Bwana nitakapokuwekea mikono atakufungua. Bwana mwenyewe atakufungua. Mwenyewe atakuguza. Mwenyewe atakuponya. Mwenyewe atabadilisha hali yako in the mighty name of Jesus. Sina chochote nitakachokupa, bali kwa jina lake atakufungua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi mimi sitakangi mtu kusema mimi nilifanya kitu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mimi huwa nanyenyekea na kupiga magoti nikisema, Bwana usipotenda itakuwaje? Julikana kwa matendo makuu kwamba ndani mwangu Bwana Yesu unafanya kazi, unafungua na unaokoa na unainua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen. Ndio.
Simama juu. Keti tu, keti tu chini. Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na utukufu. Tulianza na wewe na tamatisha na mfalme wa Yesu Kristo. Tazama mtakatifu Jehova Redeemer. Kwa hiyo neno mfalme wa Kristo ambalo Bwana mtakatifu uliloweza kupanda ndani mwangu Yesu rehema, ama ukaitia ndani mwangu leo, iwe baraka na afya na uponaji kwa wengi waliomo kanisani na wale ambao ni watazamaji wangu Rabi. Ninajua kwamba kuna wengine wamehangaika, wamezumbuka na magonjwa na matatizo na changamoto mengi, lakini najua kwamba Yesu amefika mwisho. Kuna wengine walienda kwa waganga, wengine wakaita waganga kwa manyumbani, Yesu rehema, wakatumia gharama iliyo juu, iliyo kiwango cha juu, wakitafuta kuwa salama, wakitafuta afya, wakitafuta uponaji kwa watoto wao, lakini Bwana hawatapata. Popote watakaponitazama, ninataka neno la leo Mfalme Mtakatifu wafikie, watakapokimbilia kwako, na wafunguliwe, na waponye, na waokoe, watetee, wape afya, iwe ni madhabahu za uchawi, ile maroho ya kutumiwa, iwe ni magonjwa ya kawaida, Baba yangu waponye wao, waweke huru kweli kweli, ili Bwana wakapokea ushuhuda. Asante Baba yangu, asante Masia uliyeniita Bwana ukanitia.
Ninatamka uponaji, madaktari washangae, manasa washangae. Ninainua mkono wangu kwa watazamaji popote wako, aidha wako vitandani, wako hospitalini ama manyumbani, wanasafiri. Jehova Redeemer, Bwana Yesu atakaposikia sauti yangu, Mungu achilia miujiza kwao, watakaoamini wote wafunguliwe leo. Leo hii wapokee uponaji, wapokee miujiza, waguse Bwana ile shida ya figo ndo wapona, problem ya figo toa Jehova, problem ya figo ponya figo. Yesu ajabu shida ya kisukari, Baba yangu achilia uponaji, ondoa shida ya kisukari, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ulcers, Almighty Father. Yesu ajabu, Bwana wa jeshi, vitu kumea mtakatifu kwa mwili. Yesu ajabu, ndani mfumo tatizo karibu na figo, Almighty Father, ninakataa na ukemea in the name of Jesus. Kufura miguu, kufura tumbo, tumbo kujaa gesi, kifua kujaa, kufura kifua kwa nzito, kuumwa na kichwa, kila mapepo, magonjwa mbalimbali, udhaifu wao yote ondoa, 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 ondoa. Achilia uponaji, achilia uponaji. Touch them, touch them, touch them. Oh my Father in heaven. Oh Yesu, nakualika Bwana Yesu rehema, popote waliko, popote watakaponitazama, gusa wao, wapone, waponye, waponye, wafungue in the name of Jesus. Kila magonjwa, wengine wanagojeka wao, lakini sio wao wagonjwa, watoto wao ndio wanaokuwa, lakini kwa sababu ya mawazo mengi, Yesu wa ajabu amejaa stress kwa sababu watoto wao walikuwa wanategemea, wanawahitaji, walikuwa wanawasaidia, lakini leo ni wagonjwa. Hata wazazi wenyewe wamegonjeka kwa sababu ya mawazo mengi. Yesu, watoto wao pote wamelazwa hospitalini, inaamrisha pokea miujiza, inaamrisha funguliwe Jehova Redeemer. I command every disease kwa wao watoto wao Jehova Redeemer, ninaamrisha, ninaamrisha iondoke, waachilie hao watoto leo, waachiliwe hospitali, wawe discharge leo kabla haijafika saa 3, wawe discharge in the name of Jesus. Watakaosalia Bwana kesho wasilale hospitali, waondoke moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, in the name of Jesus. Hakuna Bwana kama wewe, tenda mapenzi yako, jina lako litukuzwe na lako libarikiwe. Tulianza na wewe Bwana na tutamatisha na wewe Yesu rehema. Hakuna mwingine kama wewe. Asante Baba yangu, wote popote waliko watakapotazama, miujiza watendekee kwa jina la Yesu Kristo, na hata wale wako hapa humu ndani Bwana, ndani ya kanisa la Adonai Yesu rehema, wafunguliwe, wafunguliwe kila magonjwa, ipone, ipone, ipone ndani ya vichwa, ndani ya tumbo, kwa miguu, kwa vichwa, kwa mgongo. Ninaamrisha na command kila magonjwa. Kuna wengine wako hapa, wako na upendo wao ambao ni wagonjwa, wako mahali hapa. Ninaombea Yesu, nyosha mkono, wakiwa Kisumu, wakiwa Nakuru, wakiwa Mombasa, wakiwa Busia, wakiwa maeneo za Kakamega, ninainua mkono wangu, waponye wapendwa wao, waponye, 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 waponye kwa imani yao Yesu, waponye wapendwa wao in the name of Jesus. Asante Baba yangu, takapotenda nitakushukuru kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inua mkono wako juu niweze kuona kama uko hapa. Haleluya. Kila mtu, kama kuna mtu ambaye kuna mtoto wake mgonjwa mahali, elekeza macho yako kule yuko. Chukua nafasi hii. Watazamaji wangu popote uliko, kwa sababu kipindi hiki ama programu hii haiwezi endelea bila support. Na ni vizuri pia jiunga na sisi kwa support yako. Mungu akigusa na hiyo sadaka yako, offering yako ama tithe yako, Mungu atakutendea. Lakini kama ni tithe, tafuta ushauri kutoka kwangu, namba iko hapo chini, unipigie, nitakwambia jinsi utakavyofanya. Offering ni muhimu sana. Utakapo support kwa namba iko hapa chini, na Mungu atakubariki. Bwana atakubariki. Na programu yetu itasonga mbele na injili itafikia wengi ambao wako hapa na watabarikiwa na wao Na wataponywa na wao na watafunguliwa na wao. Ninakukaribisha watazamaji wangu popote uliko, fuatilia kipindi hiki ama channel hii, na Mungu atabadilisha maisha yako. Kila kunakokucha utapata ushuhuda. Nilikwambia kwamba mwaka jana kwako ilipita, lakini mwaka huu 2025 nataka uone Mungu na macho. Fuatilia programu hii, channel hii. Fuatilia channel hii, ukiipata fuatilia. Hata kama kuna mtoto wako amegojeka muda mrefu, atapona. Atapona. Watu walifanya visemaugwe wakitaka mtoto wako aweze kuondoka. Maybe ni mwerevu kwa shule, maybe anafanya vizuri sana shuleni, maybe alipita vizuri sana nini form 4 ama kidato cha 4 ama university, ama alipata kazi, baada ya kupata kazi akashikwa na ugonjwa. Kuna mtu anamkimbilia mahali akisema mtoto wa fulani licha ya kusoma na akapata kazi nzuri, atafanya hiyo kazi atakufa. Believe me or not, this time around atapona. Atapona na wachawi wataibika, ama maadui wataibika, watafunguliwa na atafunguliwa na atapona na atapona na atarudi kazini. Usikuwe na wasiwasi kwamba mwanao atakufa, awe ni binti au ni mvulana, atapona. Aamini Mungu, Yesu atamponya na atarudishwa kazini, na wataibika wao kwa jina la Yesu. Fuatilia kipindi hiki, programu hii, channel hii, upate mengi zaidi, na Mungu atakubariki. Ushuhudie mwaka huu vile mambo inabadilika. Kama haujawahi kuwa ukitoa tithe, mwambie Mungu, naomba msamaha kwa sababu nilikosea, nilikuibia. Malaki 3:7 nasema mpaka 10, 12, tulimuibia Bwana tukawa wezi. Sisi sote tumelaaniwa. Nataka Mungu akuondolee laana mwaka huu, iwe mwaka wako, ufanikiwe, ufunguliwe, mpaka watu waseme umeenda kutafuta devil worshiper, umeenda kutafuta majini. Bwana asifiwe. Unajua shida ya watu, ukibarikiwa watakutafutia majina mabaya. Amen. Na bado ukiwa maskini watakuitia tafutia majina ya umaskini. Bwana asifiwe. Sasa si uchague jina mbili, jina nzuri na mbaya, chagua moja. Amen. Tushike kama tuko hapo. Kama unaogopa kuitwa jina mbaya, ubarikiwe. Kama unaogopa kuitwa jina mbaya ukibarikiwa, ama unakubali kuitwa jina mbaya na umebarikiwa. Hiyo ni kwako, changamoto ni kwako. Bwana asifiwe. Wewe ndio utachagua moja. Amen. Bwana asifiwe. Lakini mwaka huu hizi ushuhuda tumeshuhudiwa hapa ni kidogo. Nataka yako. Amen. Nataka yako. Nataka yako. Nataka mpaka kule nje tunarudi upande huu. Ushuhuda, ushuhuda. Ametendewa nini na Mungu? Ametendewa nini na Bwana? Ametendewa nini? Bwana asifiwe. Kila ambacho umekuwa ukitafuta mwaka huu Baba yangu akutendee. Bwana asifiwe. Kama tunakubaliana mkono juu. Mwaka huu upate, mwaka huu upate. Mkono wako juu. Iwe ni kujenga ama kubadilisha kazi ama ni kununua shamba, kununua plot, upate mwaka huu. Mtoto wako afanye vizuri, aanze kufanya vizuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna shamba mahali unafanya competition na mtu ulikuwa unataka kuchukua, lakini kuna mtu mwingine kama anataka kuonekana kuwa na pesa mingi kushinda yako. Lakini mnashindania tu pesa kidogo, lakini anakupendua. Si unaroga? Tunaroga kiroho. Bwana asifiwe. Roga kiroho. Tumepewa uwezo wa kunyakua vitu Bwana. Wenye nguvu ndio watanyakua ufalme. Wenye nguvu ndio watanyakua ardhi. Wenye nguvu ndio watanyakua ploti. Wenye nguvu ndio watanyakua fedha. Bwana asifiwe. Tumia neno la Mungu. Hii ni yangu, haitachukuliwa na mtu. Baba wa mbinguni, ulisema walio wako sio maskini. Ninafaa kumilika hapa kwa shamba langu. Nafaa kumilika hapa kwa miliki yangu kwa jina la Yesu. Kuna sister alisema aliweka prophetic instrument mahali kwenye matarajio. Litendeka ama litendeka? Vile alikuwa anataka. Tunajua jinsi ya kunyakua vitu kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako.
Shika mahali popote ambapo unaumwa. Natamka uponaji kwa watoto wako. Watendee na upiganie. Achilie uponaji. Wafungue Rabi. Tenda miujiza, tenda miujiza. Ponya kila magonjwa, kila tatizo ndani mwao. Yesu wa ajabu, waponye in the mighty name of Jesus. Waponye, waponye, waponye in the name of Jesus. Headache problem, Almighty Father glory. Stomach problem, Jehovah Redeemer, Almighty Father, daktari wa madaktari, ninanena uponaji. Yesu, waachia magonjwa ya vidonda za tumbo, yapone, yapone, yapone. Shida ya mgongo, shida ya miguu, waponye wote. Yesu wa rehema, ponya katika jina la Yesu. Wafungue, wapiganie. Hakuna Mungu kama wewe. Utakapotenda sema ni asante. Na bariki viongozi, na bariki manaibu wao, na bariki vitengo hizi zingine zote Bwana Mtakatifu. Yesu, wapiganie viongozi wote Jehova, waumini wa kanisa hili wafunike na damu ya Yesu Kristo. Malaika wako na wazingira watoto wetu mahali hapa, wafunike kwa damu yako. Malaika wako na wazingira, Roho Mungu aombe wale ambao watoto wetu wako shuleni, wanafunzi wamepelekwa shuleni. Yesu rehema Mtakatifu, Baba yangu, wafunike shuleni, watetee wazingire wao. Wale hawajafanikiwa kwenda shuleni mwezi huu waende in the name of Jesus. Wale wako shuleni wape mwelekeo nzuri, simama nao, watetee na wapiganie katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, naombea wale ambao hawajapata kazi, wafanikishe wapate kazi katika jina la Yesu. Wanaotamani biashara wabariki biashara, wale wanaotamani kuinuka kwa biashara, kupanuka, wapanulie mipaka kwenye sheria zako unaposhika Bwana, usiruhusu hata mmoja shetani kumchekelea, usiruhusu hata mmoja shetani Bwana kumkosoa na kumchekelea. Yesu, wapeperusha bendera yao ya mafanikio kwenye biashara, kazini, popote, Almighty Father, popote utakapoweka kazi mikono yao Rabi. Yesu Jehova Redeemer, Almighty Father, wanachopata kwa kazi ya mikono yao wabariki, bariki na ipanuke katika jina la Yesu. Watoto wetu hakuna yeyote atakayepotea. Tetea kila mtoto, pigania watoto wetu, linda watoto wetu, wape ulinzi, wape afya in the name of Jesus. Asante Baba yangu, takapotenda Bwana tasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.